Mmepewa dhamana, na bahati nzuri leo tumekutana mara ya kwanza baada ya nyinyi kuchaguliwa. Wito wangu kwenu wenyeviti wa serikali za vijiji, nyinyi ni viongozi. Ukiwa kiongozi lazima ujue chanzo cha uongozi wako ni nini. Chanzo cha uongozi kilianzia katika uumbaji. Mungu aliumba wanyama, akaumba binadamu. Lakini Mungu alipoumba binadamu, baada ya kula ile tunda la katikati, aliwapa utambuzi wa mambo mema na mabaya. Kwa wananchi wanajua mambo mema na mabaya. Baada ya wananchi kujua mema na mabaya, wakagundua kumbe kuna matatizo. Kwa hiyo chanzo cha uongozi kilitokana na matatizo. Hivyo nyinyi viongozi mmechaguliwa na wananchi kwa sababu kuna nini? Matatizo. Sifa kubwa ya kiongozi ni kwenda kutatua matatizo ya wananchi. Kwa wito wangu kwenu viongozi, kwa kuwa mmepewa dhamana na wananchi, nendeni mkatatue matatizo ya wananchi. Msiende kuwa chanzo cha matatizo kwa wananchi. Mkiwa chanzo cha matatizo kwa wananchi, manake mnatengeneza tatizo la pili, kwa mtatolewa ili tuweze viongozi wengine. CCM oye! Yanaweza kuwa maneno magumu, lakini ni vyema tukaambizana ukweli. CCM imewaamini, imewatuma, na CCM tumechukua nguvu kubwa kwenda kuzitafuta kura, tumehakikisha mmeshinda. Sasa sisi kama chama tunawatuma, nendeni kayaondoeni matatizo ya wananchi. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu yule mwenye nguvu aliyepewa dhamana ya kutafuta suluhisho ya matatizo ya wananchi kwa vitendo. Msiende kuwa chanzo cha matatizo kwa wananchi. Wako wenye vitu wa vijiji wakipewa dhamana ni kuuza ardhi za watu, chukua wake za watu, alafu anasema serikali inatongoza. Wewe unakata, unakatajeje serikali inatongoza? CCM oye! Kwa tusiende kutengeneza matatizo kwa watu, bali tukawe faraja, tukawe watatuzi wa changamoto za wananchi. Na ukiwa changamoto, sisi CCM hatutasubiri wananchi wakushughulikie, tutakushughulikia, tutafanya uchaguzi mdogo. CCM oye! Lakini ndugu zangu, leo tuko na viongozi ambao watatoa mafunzo ya sensa. Kipekee nichukue fursa hii kuwakaribisha sana katika mkoa wa Songwe, lakini nichukue fursa hii kuwapongeza kwa uamuzi wenu wa kuja kutoa elimu juu ya sensa. Sensa ni kitu muhimu sana, na nichukue fursa hii kuwaomba viongozi tuchukue umakini mkubwa sana kusikiliza kitakachozungumzwa, kwa sababu bila sensa hakuna maendeleo. Yaani wewe kiongozi huwezi kufanya maendeleo bila kujua takwimu ya watu unaoongoza. Ili ujenge shule lazima ujue una watu wangapi. Ili tujue wewe unahitaji kituo cha afya au zahanati, lazima tujue una watu wangapi. Kwa hiyo waombe tusikilize kwa umakini sana. Yaani sasa na mheshimiwa mbunge, moja katika vitu tulivyovifanya hiki mimi nakupongeza sana, pamoja na mambo mengi amefanya. Jamani, tumpongeze kwa hili. Leo tunaposema Mama Samia mitano tena, tuna kila sababu. Leo katika mkoa huu kila eneo kuna miradi ya maendeleo inaendelea. Uongo kweli? Madiwani yupo hapa, lakini kuna watu wanaweza kusema CCM haijafanya kitu, na kiongozi wa wazee nimesikia mtu mwingine akisema CCM haijafanya kitu, ndio usipite kwenye barabara, pita kwenye nyasi. Akisema serikali haijafanya kitu, mwambie huko hapo nyumbani kwako huo umeme ulioweka ng'oa, washa kibataji. CCM haijafanya kitu, na zile hospitali siende kutibiwa kama CCM haijafanya kitu. Si ndivyo ndugu zangu? Kwa ndugu zangu, hao viongozi wamefanya kazi kubwa sana.